Jina naitwa Nasibu Selemani Mwanjalila, ni katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata ya Ndanto, chama ambacho kinaenda kufanya mabadiliko kati ya kutofautisha ya viongozi waliotangulia sasa ambao walikuwa peke yao, na sasa tunaingia sasa watendakazi ambao tulianza mwanzo, na leo tunataka turudi tena kwa kishindo, kwa sababu wananchi tayari wameshatofautisha kati ya wapenda vyote na wapenda maendeleo. Karibuni sana Watanzania, tupeni kura Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa wajumbe wote na serikali za mitaa wote. Wito wangu kwa Watanzania wenzangu, maisha ya siasa ndio maisha yetu. Ukikataa siasa, basi umeikataa nauli yako kwamba iendelee kupanda bila utaratibu. Umekataa mafuta kwamba yaendelee kupanda bila utaratibu, kwamba wewe sasa upo tayari kwa lolote, ni kwamba umeisusa nchi yako. Lakini ukitaka kuwa mzalendo wa kweli, basi inatakiwa wewe ukahamasisha Watanzania wenzako wakachague viongozi walio bora ambao watalifikisha taifa panapotakiwa, hasa ni pale ambapo wananchi wanahitaji maendeleo, kwa mfano barabara, hospitali, sukari kushuka bei, mafuta, nauli kupanda bei kiholela, kudai tozo zisizokuwa na maana bila mipangilio inayotakiwa. Tunataka bunge ambalo lina meno ambalo linaweza kuzungumza. Tunataka wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji ambao wanaweza kufanya maamuzi kwa maslahi ya wananchi na Watanzania kiujumla.
Kwa majina anaitwa Salome Bryson Kyando, natokea kijiji cha Nzunda, kitongoji cha Swila. Mimi nawashauri wanawake wenzangu tujitokeze kwa wingi, tuende tukapige kura, pia tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kufanya nini? Kuchagua viongozi walio bora ili waweze kufanya kututimizia malengo yetu. Maana sisi wanawake wengi tunateseka sana, maana kuna changamoto nyingi tunazozipitia kwenye afya, tunapoenda kwenye vituo vya afya, pia wanawake tunaoathirika ni sisi. Alafu nawashauri wanawake wenzangu tushikamane, maana changamoto nyingi tunazipitia hata mashuleni, maana watoto wetu wanafukuzwa tu shuleni, lakini akina baba wapo nyuma sana. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu tujitahidi sana ili tuchague viongozi walio bora.
Naitwa Diana Tyson Kalinga, natokea kijiji cha Goye. Tumejipanga, tuko vizuri na tuna mpango mmoja wa kuchukua kata. Vijiji, vitongoji vyote tunachukua Chadema. Kwa hiyo tuko vizuri, akina mama BAWACHA, vijana BAVICHA wamejipanga vizuri na wako vizuri. Tumejiandaa vizuri. Akina mama wajitokeze kupiga kura, kuangalia viongozi ambao watawafaa. Kwa viongozi wetu tuliokuwa nao wa chama cha CCM walitusumbua. Walishindwa kuendesha kazi hata kuitisha mikutano. Kwa hiyo Chadema tuko vizuri, tumejipanga. Na kata tunachukua yote, vijiji vyote tunachukua. Akina mama, mimi nahamasisha kwamba akina mama tujitokeze kila nafasi inayotokea, tuwe kipao cha mbele kujiandikisha, kupiga kura, kuhamasishana, kwa sababu shida nyingi tunapitia sisi wanawake, sio wababa. Kwa hiyo kila nafasi wanawake tusimame, tuwemo.